Mukabi kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba hali ya taharuki ilitanda kwenye mazishi ya ajuza mmoja katika eneo la Ngurubani kule Mwea katika kaunti ya Kirinyaga baada ya nyuki kuwavamia waombolezaji ambao walikuwa wakihudhuria ibada hiyo ya mazishi. Waombolezaji walilazimika kukimbia ili kuokoa maisha yao, ila baadhi yao wakajeruhiwa na kukimbizwa hospitalini huku mazishi hayo yakikatizwa ghafla. Mwanahabari wetu Arnold Adidi na mengi zaidi.
Ibada ya mazishi ya Faith Njeri Murigu mwenye umri wa miaka 76 iligeuka na kuwa uwanja wa mguu niponye, huku waombolezaji waliofika hapa kumpa buriani za mwisho wakivamiwa ghafla na nyuki ambao waliwatia majeraha si haba. Tukio hilo limewaacha wakazi wa Mwea katika kaunti ya Kirinyaga na mshangao mkubwa. Kulingana na wasimamizi wa ibada hiyo, mwili wa mwenda zake ulikuwa umewasili tu nyumbani kutoka kanisa la ACK Wang'uru ambapo misa ya wafu ilikuwa imeandaliwa. Hata hivyo, kabla ya shughuli za kuzika mwili kuanza, nyuki wakateka anga.
Wakati tunataka kuzika mwili, nyuki zikatokelezea. Zimetoka kwa miti na zilikuwa mingi, zikaanza kukula watu. Watu wengi wametoroka, as you can see. Ni kumaanisha sanduku bado iko hapa, mwili iko kwa shimo. Tulikuwa tumeweka mchanga kidogo, lakini sasa tunangojea zikitulia kidogo, wale watu ambao wamebaki tuendelee kuzika mwili.
Purukushani hii ilisitisha shughuli ya mazishi huku waombolezaji wakikimbilia usalama wao. Baadhi ya wanafamilia, wakazi na hata viongozi wa kidini walipata majeraha ya nyuki, huku baadhi yao wakiripotiwa kuendelea kupokea matibabu katika hospitali mbalimbali kwenye eneo hilo.
In the church we went well until wakati huu sasa tumekuja huku nyumbani for the final rites.
Hapo kwa bario hapo kwa berera hapo ndipo imetukuta tukirudisha mchanga, ikaanza kutupiga na ikapiga watu sana, hata wenye walikuwa wanarudisha mchanga. Saa watu wakaanza kukimbilia uhai wao. Sasa hata haijafika nusu, zimekuja mingi sana, watu wote wamepotea, ndio hao unaona wakitokea na.
Hata hivyo, mwili wa mwenda zake ulizikwa baadaye na waombolezaji wachache tu waliorejea nyumbani kwa marehemu kukamilisha shughuli za mazishi, wengi wakisalia na maswali chungu nzima kuhusu tukio hilo la kushangaza.
Nyuki zimetoka juu ya mti zikaanguka, kwa sababu kuna mtu alikuwa amejipaka mafuta ambayo inanuka kama hii honi kama asali, na hiyo ndio imesababisha nyuki wakuja wakule watu. Hatukuwa hata tumemaliza, tulikuwa nyuki ikikuja inavuruga watu wote. Sasa ni watu wengine sasa warudi waone, tuone kama watu wanaweza weka mchanga kwa grave. Sasa ndio mambo inaendelea.
Arnold Adidi, TV47.